Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amezungumza vitu ambavyo ni madini naweza kusema hivyo, na inaweza ikawasaidia wasanii wengi sana ambao wapo katika industry ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kutokana na vitu ambavyo amevizungumza Harmonize. Mimi naona kama vile ni point sana, kwa sababu tukivichambua vizuri kabisa utaelewa kwa nini Harmonize amezungumza point kiasi hiki. Ni kwamba hii imetokea katika show yake ambayo ameifanya hivi karibuni. Ni kwamba Harmonize bwana amefanya show hivi karibuni tu hapa. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba alikuwepo siku ya Jumamosi, alikuwepo Zanzibar kule, na katika show ya Zanzibar kule ni kwamba Harmonize bwana amepata nafasi ya kuperform na alijaza watu, lakini baada ya performance ambayo aliifanya kule Zanzibar alipata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo walimhoji moja kwa moja siri yake, yani siri ya kwake yeye Harmonize Konde Boy, imekuwaje yeye imekuwa ni kuna kama vile amepata uwepesi, kuna uwepesi fulani hivi anaonekana ako nao katika swala zima la kuachia hit song. Tunafahamu kwamba wasanii wengi sana uaga wanaachiaga hit song moja kwa muda wa miaka, hata mwaka mzima unakuta na hit song moja, au hata ndani ya miaka miwili ana ngoma moja ambayo ina hit. Lakini kwa upande wa Harmonize bwana, mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Huyu jamaa yeye anaweza kwa mwaka akaachia hit song hata sita. Ni kutokana na pia vile vile jamaa amekuwa akiachia nyimbo nyingi sana ndani ya mwaka. Unakuta kwa ndani ya wiki anaweza kaachia nyimbo mbili, tatu au nne. Anaachia album yenye ngoma kibao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwaka mzima Harmonize unakuta ameachia ngoma nyingi mno. Sasa this time around ni kwamba Harmonize ameulizwa kwamba ni siri ipi ambayo yuko nayo mpaka inamfanya yeye awe anapata wepesi wa kuachia hit song mara kwa mara, ambapo Harmonize yeye mwenyewe bwana amejibu hilo swali, amedai kwamba yeye amesema kwamba yeye cha kitu ambacho kipo katika kichwa chake ni kwamba yeye anafanya tu mziki, anarekodi sana, na kitu ambacho yeye anazingatia ni kwamba kuwafanya mziki mzuri. Yeye hazingatii kwamba atatengeneza hiti, yani haja focus katika swala zima la kutengeneza hiti, kwa sababu sio kila ngoma ambayo unaitoa watu wataipenda. Hivyo basi kwa upande wake yeye ana focus zaidi katika kutengeneza mziki mzuri, alafu watu kama watapenda basi itakuwa hiti, watu wasipopenda hatojali sana, atatengeneza ngoma nyingine. Na hicho ndo kitu ambacho kinamfanya yeye kuwa na mafanikio ya kutengeneza hit song kadhaa, kwa sababu iwapo kama angetengeneza akili yake iwe kwamba ana expect kwamba kila ngoma anayotengeneza itakuwa ni hit au anataka atengeneze hit song, basi atakuwa disappointed na mwisho wa siku itamkata ile motivation ya kuendelea kufanya kazi nzuri. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekielezea. Sasa hii bwana imekuwa reported na page nyingi sana huko mitandaoni.
Ni siri yako ni ipi ya kutoa?
Ameulizwa bwana, ipi siri yako ya kutoa hit song, ambapo Harmonize alielezea sana kwa lugha ya Kiingereza, lakini at the end of the day akachanganya na Kiswahili. Na tumeona sasa hivi Harmonize ni mtu ambaye anaongea Kiingereza kizuri ambacho kimenyooka, japokuwa watu wanamcriticize kwa upande wa kuandika kwamba kila anavyoandikaga lugha ya Kiingereza huwaga anakosea spelling, anakosea grammar na vitu vingine kama hivyo, lakini still katika swala zima la kuongea jamaa anabonda yai.
And I don't even real care about it because like najua ukiwa una focus
Huyo ni Harmonize Konde Boy.
you will be disappointed kwa sababu sio kila nyimbo utakayoitoa watu wataipenda.
Aha, anakuambia kwamba sio kila nyimbo utakayoitoa watu wataipenda. Kwa hiyo hutakiwi kufocus kutengeneza hiti, bali tengeneza mziki mzuri.
It's nice music, good music and that.
Aha, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Sasa hii bwana imeripotiwa katika page tofauti tofauti. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba msanii Harmonize kupitia mahojiano yake na chaneli au kituo cha ST Bongo amefunguka namna anavyoweza kuachia nyimbo zake na kuwa hit song, akieleza kwamba yeye hajui kama anatengeneza hit song kwani anarekodi nyimbo nyingi, hivyo basi hajui ipi itapendwa zaidi na mashabiki na hajali kuhusiana na kutengeneza hit song. Harmonize amesikika akisema kwamba ikiwa matarajio yako ni kutengeneza hit song, hilo linaweza kuja kukuchukiza. Sio kila nyimbo watu wataipenda, lakini kama akili yako inaweza kutengeneza mziki mzuri, basi utakuwa na mabilioni ya hit song. Muhimu zaidi ni nyimbo kuwa nzuri, hivyo tu.
Na hilo ndio ninaloliangalia zaidi, ameeleza hivyo Harmonize. Kama naachia wimbo leo ukaupenda na ukauona ni hit song, sitojali. Kikubwa kwangu ni kwamba naachia mziki mzuri, ameongezea hivyo Harmonize ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri na albamu yake inayofahamika kwa jina la Made for Us. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Harmonize. Sasa tukiangalia hapa kwenye upande wa comment section, jinsi gani watu walivyo react au jinsi watu walivyolipokea hili swala, kuna jamaa amesema kwamba kuna jamaa hapa anaitwa Wakazi wa Rioba huyu Wasira amekuja ameweka hapa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba spot on, yani ameelezea, yani hapa ni kama vile amesupport kitu ambacho Harmonize amekisema kwamba ameongea point. Huyo ni Wakazi. Lakini pia kuna Chacha 7M amesema kwamba bwana, kiukweli atoe hiyo miwani. Yeah, of course katika hii interview Harmonize alikuwa amevaa miwani meusi, so huyu amekuja kusema kwamba atoe hiyo miwani. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Iggy Juu. Huyu Iggy Juu naye pia amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba hebu subiri. Anafanya vizuri na album gani tena? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba lakini sikaulizwa Kiswahili, imekuwaje jamaa amejibu Kiingereza? Huyu anaitwa It's Umu 11112 ameandika hivyo, hayo ni maoni yake. Kuna mtu hapa anaitwa I am Nasratina anasema bwana, kwani Konde Boy siku hizi hajui Kiswahili? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba he never seated down. Dennis Deni amesema hivyo, amesema kwamba bwana, huyu jamaa hiki kizungu alichoongea sijui cha wapi. Khalid 08. Kuna mtu ambaye anaitwa Ray Samirati bidada huyu amesema kwamba hata apendezi na hicho Kiingereza. Naona huyu hapendi swala zima la Harmonize kuwa anazungumza zaidi lugha ya Kiingereza. Saidi Mchochozi Ringo anasema kwamba kiukweli anawapa tatizo na hiyo anasema kwamba anawapa tatizo na hiyo, unawapa tatizo na hiyo lugha yako. Talk Kiswahili, wacha ubabe mwingi. Bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwamba ni mtu kutoka Amerika au ni aje, anaitwa Nobody No Divani ameuliza hivyo kwamba huyu Harmonize ina maana kwamba ametoka Marekani au ni vipi? Mwamba kaishi sana India au sio? Naona hawezi kuongea Kiswahili. Okay, Tembo Furniture anasema kwamba bwana, kiukweli Harmonize ameongea point, lakini Mwambino, Mbosso na Zuhura huwa wakitoaga ngoma wanafikiria ni hit song na ndio maana wana drop, ndio maana wana drop kama jinsi Aristotle anavyosema. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Violet Dennis anasema kwamba bwana, palikuwa na ulazima gani wa kuvaa miwani? Ilikuwa ni usiku hiyo interview. Royalty Ruchi anasema kwamba bwana, kwa nini asiongee Kiswahili tu? Kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Photoshop Swahili anasema kwamba bwana, kiukweli ameulizwa swali Kiswahili, inakuwaje anajibu kwa Kiingereza? Official Rich the Best Pictures anasema bwana, aibu naona mimi, it doesn't matter, badala ya it doesn't matter. Bwana, wabongo wengi sana wamekuja kukosoa kwamba Harmonize anaongea sana Kiingereza, wengine wamekuja kukosoa issue ya miwani, hawajasikiliza point ambazo ameongea. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na muono au mtazamo wa Harmonize katika swala zima la kuachia hit? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.